Ninatoa shukrani kwa Mungu ambaye ametupatia tena muda huu ili tupate kuendelea na somo letu kuhusu Pasaka. Juma hili ni juma ambalo makanisa mengi wanasherehekea Pasaka. Wandugu wa Katolika wanakuwa na siku ya matawi. Sijui kutakuwa njia ya msalaba na mambo mengine kadha wa kadha. Tunapata tena neema ya kusherekea pia nasi muda huo kwa neno katika kundi hili la Mkristo wa kweli. Siku mbili nimenyamaza sababu ya shida fulani fulani ambazo labda si hoja kabisa niyazungumzie hapa, lakini nitawaomba tu mnichukulie. Haikukuwa kwa mapenzi yangu, lakini ilifika hivyo. Mungu ametupatia tena neema leo tuendelee na mada hiyo. Kwa hiyo basi na tuombe. Mungu, tunasema asante kwa wema wako na kwa upendo wako. Tunaendelea na somo letu kuhusu Pasaka na jinsi ilivyosherekewa katika Bwana mitawanyiko tatu ambayo tuko tunajifunza: Agano la Kale, Agano Jipya na pia upotovu ambao uko duniani. Hii mitawanyiko mitatu Bwana ndiyo ambayo tuko tunaenda tunajifunza namna gani Pasaka ambaye ni wewe Yesu Kristo ulisherekewa. Tupatie akili na ufahamu ya kujua na kutambua ukweli wa neno lako, ili Bwana uzima uingie ndani mwetu na tuishi Yesu Kristo, miujiza ya neno kuwa ndani mwetu. Ninaombea kila yeyote ambaye atapata muda wa kufuata tena mafundisho haya, nikibariki pia wale ambao Bwana wameinua sauti wakiomba kwa ajili yetu kwa muda huu ambako tunahudumu Yesu, kuhusu neno hili Pasaka. Asante, uwe nasi mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amen. Wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Salamu zangu zikiwa zinatoka ndani kabisa, nikifurahia tena viongozi kwa kunipatia nafasi hii, kwa kunipatia muda huu ili nipate kuendelea na mafundisho kuhusu Pasaka. Nafikiri tumeachana kwa kipindi kile Ijumaa ama siku ya tano, mahali ambapo tulikuwa tukizungumzia kuhusu ni mtu wa aina gani ambaye anastahili kumla ama kusherekea mwanakondoo. Na tuliona kwanza ya kwamba katika Agano la Kale Pasaka, mahali pa kulia Pasaka paliandaliwa. Wakati unasoma Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 5 na wa 7, inatuonyesha kwamba Mungu pekee ndiye alikuwa anachagua mahali ambapo mwana kondoo aliwe, mwana kondoo wa Pasaka. Tukaonyesha kwamba katika Agano Jipya pia wanafunzi waliheshimu hiyo, ndio maana walimswali Yesu wakamuuliza, wataka tukufanyie wapi Pasaka? Na kilichofurahisha, Yesu alionyesha ni wapi ambako anataka wamwandalie Pasaka, na alipana kriteria mbili, akasema mwende katika nyumba ya Bwana ambaye mtamwona mtu akibeba mtungi unajaa maji, alama ya neno la Mungu. Mtungi wenye maji ni alama ya neno la Mungu. Yaani Yesu kaonyesha wazi yule ambaye amejawa na neno la Mungu, huyo ndiye anamla Pasaka. Somo hilo tutakwenda kuliona huku chini. Ya pili akasema katika chumba cha juu. Chumba cha juu ni maisha ya maombi. Tukaona kwamba Pasaka wetu analiwa na mtu ambaye amejawa na neno la Mungu na pia ni mwenye kuwa na maombi. Sasa kwa leo tutakwenda kuzungumza namna gani huyu mwanakondoo wa Pasaka analiwa kwa sasa katika Agano Jipya. Huyu mwana-kondoo wa Pasaka analiwa namna gani? Katika Agano la Kale tuliona ya kwamba vilivyokuwa vya muhimu ilikuwa mboga za uchungu za majani, ilikuwa mikate isiyotiwa chachu, pia na mwana kondoo aliyechomwa ama aliyeokwa ambaye ni nyama choma, na baadaye kulikuwa na divai. Walikuwa na vikombe vine vya divai, na kila kikombe cha divai kilikuwa na maana yake, na programu hiyo iliongozwa na baba wa nyumba. Basi hivi tuone sasa katika Agano Jipya mambo yalikwenda namna gani. Siku ile niliwaambia ndugu zangu ya kwamba Yesu hakuja kuvunja amri. Yesu hakuja kuvunja sheria yoyote ile, bali alikuja kuikamilisha kila sheria ambayo tuliipata katika Biblia. Yesu alienda anaikamilisha. Kila kilichofanyika katika Agano la Kale ilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo ukamilifu wa kila tendo la Agano la Kale tunaupata katika Agano Jipya ndani ya Kristo Yesu ambaye ni Bwana na mwanzilishi wa Agano Jipya. Ukitaka kuishi sawa watu wa Agano la Kale, tulisema nini siku ile? Tulisema utajikuta umepitwa na wakati, utakuwa kama Waadventista, sababu utakuwa unazingatia dhahabu yenye siyo yenyewe, ni or plaqué. Utakuwa unazingatia bijou ya pirate ama ya garantie, na originale utakuwa haujaipata. Ndiyo maana tuangalie namna gani tunaweza kuweka kando vile ambavyo vilikuwa kama kivuli cha Agano Jipya. Sasa hapa tutakwenda kuona hatua mbili ya kula mwana kondoo katika Agano Jipya. Na hizi pointi mbili zitatupatia ufafanuzi ulio sahihi wa namna gani sisi tuchangie ama tule yule mwana kondoo wa Pasaka. Jambo la kwanza ni kwamba mwana kondoo wa Pasaka leo, ama niseme kiuwazi, Pasaka yetu leo tunaikula kiukumbusho. Naamini utaelewa wakati naposema kiukumbusho, utaelewa. Tunasoma kitabu cha Luka 22 mstari wake wa 15 na baadaye tunakwenda kwa mstari wa 19 hadi mstari wake wa 20. Luka 22 mstari wake wa 15. Hebu tusikie neno la Bwana linasema nini. Kisha akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Fuata hili neno ambalo mtumishi anasema, Mungu anasema, Yesu anasema, eti Nimetamani sana, nimetamani sana. Yaani ndani ya Yesu Kristo mulikuwa shauku ya kutaka kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake kabla ya kuteswa. Kwa nini? Hapo chini tutakuja kuelewa kwa nini. Lakini ukifuata kwa undani unasikia kwamba alikuwa na shauku ya kula Pasaka pamoja na wanafunzi. Ni sababu alikuwa na programu mwafaka ambayo alitaka aitimize kwa wakati huo. 19 hadi 20, Biblia inasema, kisha akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Jambo la kwanza. Jambo la pili akasema, vivyo hivyo baada ya kula akachukua kile kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu. Hapo tunaelewa nini Yesu Kristo alifanya siku ile alipokuwa mezani pamoja na wanafunzi wake. Nini tunataka kusema hapa? Ukweli ni kwamba Kristo hajatoka nje ya neno la kweli, bali kwa mfano wa mkate na divai alitamani awaonyeshe wanafunzi kuwa yeye ndiye mwana kondoo wa Pasaka, na kwa kumpata ni kupitia ile divai na ile mkate. Sababu mkate ilikuwa alama ya mwili. Tunaposema mwili, tunaona nyama ya mwana kondoo ile ambao walikuwa wanakata wanakula, wanakata wanakula katika Agano la Kale. Yesu anaichukua anaigeuza iwe mfano wa mkate. Na divai tunaona ni mfano wa damu. Hapa unaelewa ya kwamba mwana kondoo wa Agano la Kale ametimilika katika mkate na divai. Yaani kuna nyama na damu, vyote vipo katika mkate na divai. Na Yesu yuko nasema huu ni mwili wangu, akimaanisha ya kwamba hamna haja ya kwenda kutafuta mwili wa mwana kondoo tena, sababu mwili wangu mmeupata hapa, mmeupata hapa. Mwili wa Pasaka huu ndio huu niko ninawaonyesha, ndio huu. Anapitia nini? Mkate. Yohana 51, 6:51 anasema hivi, mimi ni mkate wa uzima ule uliotoka mbinguni. Mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele. Mkate huu ni mwili wangu ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Jamani, kama vile Wafaransa wanasema, tusipotaka kutafuta de midi à 14 heures. Vesi hii inatuonyesha mwana kondoo wa Pasaka. Yesu iko najionyesha ya kwamba hakuna haja ya kwenda sokoni kutafuta mwana kondoo tena. Hatuna haja ya kufanya lolote ili tupate Pasaka ile ya Agano la Kale, lakini yeye ndiye ile agano, ile Pasaka. Yeye ndiye ile Pasaka. Mstari wa 53 kwa ule ile Yohana 6 anasema hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, musipoula mwili wangu mwana wa Adamu na kuinywa damu yake huyu mwana wa Adamu, hamuna uzima ndani yenu. Acha nisome vizuri. Hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywea damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Wokovu siku ya Pasaka ya Agano la Kale ilikuwa kula mwana kondoo na mboga za majani za uchungu na divai pamoja na kuchangia mikate isiyotiwa chachu. Lakini hapa Yesu yuko natia mkazo na kuonyesha ya kwamba Pasaka katika Agano la Kale siyo kitu kingine isipokuwa kumula yeye. Ni wazi kabisa hapa kuwa mkate na divai ambao wanafunzi wa Yesu walipewa kula na kunywa siku ile ya Pasaka ni mfano wa Yesu Kristo. Nini nataka kusema hapa kabla sijaendelea? Nataka tu kuonyesha ya kwamba Yesu katika kimoja alitoa viwili. Katika ile sherehe ya Wayahudi ambao wanafunzi walimtengenezea, sababu Wayahudi siku ya Pasaka walikuwa wanatumia vikombe 4 vya divai. Kimoja kilikuwa kikombe cha ukaribisho, yaani wakati watu wanaingia wananywea katika kikombe cha kwanza, alama ya kukaribishwa. Cha pili kilikuwa kikombe ambacho baba wa nyumba aliinua na kugawia watoto. Na cha tatu, kikombe cha tatu ndicho kinaitwa kikombe cha baraka. Unaposoma katika Wakorinto, Paulo anazungumzia eti kikombe kile cha baraka tunachobariki, je, si ushirika katika damu ya Yesu Kristo? Unaona kwamba ukisoma Luka, tafadhali Mathayo nafikiri, utakutana ya kwamba aliwapa kikombe kwanza, cha pili, kile cha pili Yesu Kristo, yani cha kwanza alifuatisha mipango ya Pasaka ya zamani, akapayana na cha pili mpango wa Pasaka wa zamani. Lakini alipofika kwa kikombe cha tatu, kile cha baraka, Biblia inasema alibadilisha program katika kusherekea Pasaka ya Wayahudi. Yesu Kristo akainogire Pasaka ya Wakristo kwa kikombe kile cha tatu ambacho kinaitwa cha baraka. Yesu Kristo akaweka muhuri wa amri mpya, akaselebrate amri mpya. Ndiyo maana alibadilisha mambo, akaonyesha ya kwamba huu mkate na hii divai ndiyo nyama choma ambayo tulikuwa nayo zamani, mwana kondoo, sababu damu yake ilimwagika ikapakwa kwenye Vizingiti, divai ni damu. Lakini vizingiti leo viko moyoni. Sasa inabidi unywe ile damu ili uwe na chapa. Malaika wa mauti akipita anakukuta wewe umekunywa ile divai kama damu, atapasova, atapita juu na kukuhifadhi, wala hata kuletea madhara yoyote. Na mwili ni ile nyama imo katika ule mkate. Hii ndiyo Pasaka ya Agano Jipya. Yaani Yesu Kristo alifanya mfano wa mkate na divai kuwa yeye, pia akamaanisha kifo chake kwa ajili ya ukombozi wetu, sababu mkate aliukata, aliumega. Biblia inasema aliumega, alama ya yeye kuharibikwa mwili, kuchanwa chanwa mwili kwa mateso. Ndiposa akasema kwa Wakorinto wa kwanza 11:26, Paulo anasema maana kila mlapo huu mkate na kunywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Kila mlapo, yani Pasaka yetu sisi wa Kristo inafanyika kila tulapo. Yani nataka kusema nini? Mtoto wa Mungu, ujue ya kwamba kila siku kanisani kwenu watakapofanya meza ya Bwana, ujue kwamba siku hiyo una celebrate Pasaka. Usingoje mwaka kwenda mwaka rudi, tunangoja mwezi wa 4 ndio tutasherekea Pasaka. Hapana. Yaani kila tulapo mwili na kila tunywapo damu tunatangaza Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ya Agano Jipya haimo katika sherehe za shamra shamra za matawi za njia ya msalaba, hazimo katika ile, zimo katika organization ya ile ambayo tunaita meza ya Bwana. Hiyo ndiyo Pasaka ya watoto wa Mungu iliyo halisi. Kwa mwisho wa ibada siku ile Yesu alifanya ibada pamoja na wanafunzi wake, lakini kwa mwisho wa ibada akatoa amri ya kudumu, kama jinsi Mungu alivyotoa amri ya kudumu katika Agano la Kale, akasema hii itakuwa kwenu amri ya kudumu. Naye Yesu akatoa amri ya kudumu. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23 hadi 25. Biblia inasema, kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ambao ni kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivi hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Anatia amri ya kudumu, fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Ukumbusho huu ambao iko nasema Yesu Kristo si ungine. Ukumbusho huu iko nasema Yesu Kristo ndiyo ile kitu tunaita meza ya Bwana. Meza ya Bwana ndiyo ule ukumbusho.
Yesu Kristo alipokaa jioni na wanafunzi wake ili kula Pasaka, alikuwa anasherekea Pasaka ile ya Wayahudi. Lakini walipokuwa wakila, Yesu akaleta ibada nyingine nyipya ambayo ilionekana kuwa si ya kawaida na kuvuta mawazo ya wanafunzi wake kuitekeleza hiyo kwa ajili ya ukumbusho wa kujitoa kwake kuifia ulimwengu. Yesu alifuta, alikokota mawazo ya wanafunzi akayakonsentrate kwa ile tendo alilokuwa akilifanya hapo, ili iwe alama ya ukumbusho, meza ya Bwana. Mathayo 26, 26, 29. Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 hadi 29, Biblia inasema walipokuwa wakila. Unaona kwamba hapa kulikuwa chakula ambacho walikuwa wanakila, kulikuwa sherehe ambayo wako wanasherekea, lakini walipokuwa wakisherekea hiyo sherehe, Yesu akachukua mkate katikati ya chakula. Ndio maana nilisema kwa kikombe cha tatu, kile ambacho kinaitwa cha baraka, sababu ya kwanza ilikuwa kikombe cha ukaribisho, ya pili ilikuwa kikombe cha upendo wa Baba ambaye anagawia wana, na cha tatu ilikuwa kikombe cha baraka, cha mwisho ikawa kikombe cha kuachana. Sasa kwa kile kikombe cha tatu cha baraka, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika kikombe hiki, hii ndiyo damu yangu ya agano, ile imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini ninawaambia, tangu sasa sitakunywa tena kutoka katika uzao huu wa mzabibu mpaka siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Sherehe hii mpya ambayo Bwana aliingiza katikati ya ile ya Wayahudi ndiyo inaitwa kulingana na lugha tofauti meza ya Bwana. Kwa Kiswahili tunaitaka meza ya Bwana. Hapa ninapata fursa ya kujibu swali la mama Francine. Meza ya Bwana ni wito tu ambao watu waliita kwa kutaka kuonyesha hii Pasaka. Nafikiria kwa wito mzuri wangelikuwa wanaita Pasaka ya Bwana, na ingelikuwa vizuri sana, sababu tuna Pasaka ya Wayahudi na kila siku tungelifanya meza ya Bwana tungelisema Pasaka ya Bwana, sababu ndiyo ambayo tunaifanya wakati tunapoita meza ya Bwana. Neno hili meza ya Bwana, Mama Francine, halipo katika Biblia, ila kulingana na vesi ya 14 ya Luka 22, kulingana na hiyo vesi Luka 22 vesi ya 14, tunakuta pale neno meza, sababu Biblia inasema wakati ulipowadia Yesu akaketi mezani pamoja na wanafunzi wake. Nafikiri ni hapa ndipo walichukulia ile neno meza ya Bwana. Lakini unapoenda katika Kifaransa haitwi tena meza ya Bwana, wao wanaita Sainte Cène. Cène ni neno ambalo linatoka katika Kilatini cena, na linalomaanisha chakula cha usiku ambacho kinachofanywa kwa tukio fulani, à l'occasion de. Wafaransa wanaita souper. Unajua Wafaransa wanakuwa na chakula aina nne. Aina ya kwanza ni petit déjeuner. Hii petit déjeuner ni chakula cha asubuhi ambacho wanachokichukua. Watu wengi wanakiita déjeuner, lakini ni petit déjeuner. Na chakula cha saa 6 ndicho wanachoita déjeuner. Hii chakula cha saa 6 wanakiita déjeuner, wanakichukua wakati wanatoka kazini, wakija kwa mapumziko ya saa 1 ama masaa 2. Na alafu chakula cha jioni wanakiita dîner. Chakula cha jioni wanakiita dîner. Ndio hilo unakutana wanakikula kabisa. Kwa habari za afya wanasema saa 12 uwe umekikula, ukichelewa ni saa 1 za usiku. Sasa kuna chakula ambacho kiko juu ya hivi kinachochukuliwa kisha hivi vyakula vyote, inaitwa souper. Hii souper ni chakula ambacho watu wanakamata à l'occasion, yani mumekula mpangilio wa kula, lakini kuna kuwepo kile chakula ambacho kinatolewa sababu ya, na ndio kinaitwa souper. Wazungu wa Faransa zaidi wanakitumia chakula hichi kisha kuona filamu, sababu wanaheshimu jioni kisha chakula cha dîner kwenda kuona sinema. Sasa wanapokwenda wanaenda, wakirudia saa 3 saa 4 wanatumia kingine chakula ambacho sasa kinaitwa souper. À l'occasion ya kuona filme wanaweza kutumia. Ndio maana unakutana wao Wafaransa waliita Sainte Cène, sababu waliona ni chakula cha jioni cha usiku ambacho Bwana alitumia kwa occasion ya Pasaka. Waingereza wao wanaita Holy Communion. Waingereza wanaita ni Holy Communion, wakiona ndani ya kuchangia chakula kile wameona ndani ushirika wa ndugu. Hizi ni nyito tatu tofauti kwa lugha tatu tofauti. Nikijibia swali la mama anauliza kwa nini waliita meza ya Bwana. Nafikiria Waswahili walitokana na hii vesi, Wafaransa walichukua saa zenye kililiwa ndani, na Waingereza wakaona ushirika ambao ulipatikana katika hicho chakula. Lakini Wakatolika wao wameita kwa limoja tu Ekaristi, Ukaristia. Wao wanaita tu ni Ukaristia, sababu wana mtazamo wa kusema katika kale kakitu wanapeana ni mwili wa Yesu Kristo wenye kujaa. Wanakula mwili wa Yesu Kristo wenye kujaa. Kwa ujumla, Pasaka halisi ya Wakristo ni hii ambayo ninatoka kusema, sababu kila wanapokula mwili wake Kristo na kunywa damu yake, Biblia inasema wanatangaza kifo cha Kristo hadi atakapokuja. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini tunasema kwamba Pasaka halisi ya Wakristo ni meza ya Bwana? Sababu meza ya Bwana ni ukumbusho wa ile Pasaka yetu. Acha nifafanue. Tunapofanya meza ya Bwana, tunakumbuka kiundani, sio kwa juujuu, kiundani kutolewa kwake Kristo. Ni katika usiku huo ndio Yuda kaingiliwa na shetani na kuhakikishwa na moyo kuwa inabidi Kristo atolewe. Lakini acha niseme neno fupi. Ni kweli Yuda alimtoa Kristo usiku ule ule, ila unaposoma neno la Kigiriki ambalo linaandikwa hapo, ambalo linasema paradosis, paradosis Haimaanishi kuwa ni Yuda alimtoa, bali inaonyesha kuwa ni Yesu Kristo pekee yake ndiye kakubali kujitoa, kakubali kujitoa yeye mwenyewe. Na Wagalatia wanasema hivyo, Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishie ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Yaani unaona kwamba paradosis ambayo Wagiriki wameitia pale kama neno kutolewa inakuwa na ile Yesu kakubali kutolewa. Nini tunataka kusema hapa? Kujitoa kwake Yesu Kristo ndiko kuko na thamani kubwa sana kuliko tendo lile Yuda alilolifanya la kumtoa. Sababu hata kama Yuda alimtoa Kristo, ilikuwa tu kutimiza unabii. Lakini Yesu alikuwa tu na uwezo wa kukataa kwenda msalabani. Nguvu alikuwa nazo, mamlaka alikuwa nayo, ila alikubali kungongomea kifo hicho kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Niko ninazungumzia hapo, utaelewa ukumbusho ni nini, utaelewa nini tunakumbuka. Yesu alikuwa tu na uwezo wa kupuliza na wale wote ambao walikuja mkamata wanageuka majivu. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya tendo na wale watu tafadhali wanakuwa vipofu. Biblia inatuonyesha ya kwamba alisema neno moja, wote wakaanguka. Munamtafuta nani? Sasa ieleweke ya kwamba pamoja na kuwa Biblia inaonyesha Yuda alimtoa, lakini Yesu kwa idhini yake mwenyewe alikubali. Na hapa ndipo pana uzito wa hili neno kukumbuka Pasaka yetu. Ndiyo maana hakusema fanyeni hivi kwa kukumbuka kifo changu. Yesu hakusema hivyo. Juu ya nini? Sababu kifo chake sicho ndicho kilicho cha usamani zaidi, bali ule moyo wake wa kujishusha na kufia mtu ambaye hakustahili kufa ndivyo vilivyo vya thamani. Kujishusha na kukubali kufia yule ambaye hakustahili. Ndiyo maana alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, mkumbuke heroisme yangu. Heroisme ya Yesu ilikuwa wapi? Alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka ya kusema kitu na wale watu wote wangepotea, lakini hakutumia hayo mamlaka. Heroisme ya Yesu iko wapi? Iko mu watu ambao aliwaumba wa udongo, anawajua jinsi walivyo, materiele yao ya kuumbwa anaijua, ndio wanakuja kumzihaki na kutaka kumsulubisha, na anawaona nina uwezo wa kuwatia chini. Ni roho tofauti ya roho za wanadamu, sababu mwanadamu akiwa na nguvu hawezi taka hata umkwaruze. Mwanadamu akiwa na nguvu hawezi itika umpeleke machinjoni kama mwana kondoo, na huku yeye ni simba wa kabila la Yuda. Lakini ule unyenyekevu ndiyo expression ya yeye kuwa shujaa, hero. Nina uwezo wa kuwashusha hawa, lakini sababu ya hawa ya ulimwengu ninakubali, ninajishusha. Ya bei ghali ya kujitoa kwa Yesu ni ile kukubali kujikana, kukana nafsi yake ya uwezo, ya nguvu, na kukubali udongo umhukumu, na kukubali udongo umkanyage. Ndiyo maana alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, hapana kwa kukumbuka kifo changu. Sababu kila mtu aliyesalitiwa anaweza pitia mateso ambayo Yesu Kristo aliyapitia. Ninaamini hapo mnakubaliana na mimi. Leo wakikushika wenye uwezo, wenye nguvu, watakufanyia vyote wanavyovitaka, na hayo mateso utayapitia. Utayapitia sababu umesalitiwa, sababu wamekusaliti. Wakipenda watakutoboa macho, wakipenda watakuponda kichwa, wakipenda watafanya nini, kushoto kulia, sababu umesalitiwa. Nilikuwa nasema ya kwamba kila mtu anayesalitiwa anaweza kupitia mateso yote. Wakitaka kukuweka mwaside, wakitaka kukuponda, wakufanye corned beef, wakitaka utaweza. Lakini ni vigumu mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye anajua kwa mkono tu pa ninaweza kuweka hawa wote wakawa majivu, akubali kuteswa na watu wasio na uwezo, sababu wote waliomtesa Yesu Kristo hawakuwa na uwezo dhidi yake, lakini anakubali kuteswa na watu ambao hawana uwezo dhidi yake, anakubali kungongomea yale mateso. Hii ndiyo ushujaa wa Yesu Kristo. Ushujaa wa Yesu Kristo haumo katika kifo chake. Ushujaa wa Yesu Kristo umo katika kukana utu wake. Ndiyo maana Biblia inasema nini katika Wafilipi 2:6-8? Inasema yeye ingawa alikuwa sawa na Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya si kitu. Hii ndio ushujaa wake, kujifanya kama si kitu. Akajifanya sawa na mtumwa, akazaliwa katika umbo la mwanadamu, naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza. Tazama usikie neno, alijinyenyekeza hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Ndiyo maana Biblia inasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, kwa ukumbusho wake yeye jinsi amejikana ili wewe ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Ndiyo maana anataka tumkumbuke yeye, moyo wake wa kujitoa, wala sikukumbuka siku alipojitoa, wala sikukumbuka mahali alipotolewa, lakini tukumbuke ule ushujaa wake, cet heroisme ambayo alionyesha, tuikumbuke. Sasa tunaikumbuka ni nini? Tunaikumbuka wapi? Katika meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni ukumbusho wa mtu, wala si wa siku. Meza ya Bwana ni ukumbusho wa shujaa ambaye alijikana, wala si ukumbusho wa siku fulani. Na hiyo ndiyo Pasaka halisi ya watoto wa Mungu. Kila siku tunapofanya meza ya Bwana, hivyo tunakuwa tunafanya Pasaka. Katika Agano Jipya, Pasaka si siku wala si mahali, bali ni mtu, yaani Yesu Kristo. Mnisamehe kwa kusema ni mtu. Yesu Kristo aliye hai alitoka katika wafu na kuyashinda mauti. Acha leo turudilie hapa, kesho tutaendelea tuseme ya kwamba meza ya Bwana ni agano. Kesho tutajifunza meza ya Bwana ni agano, na hapa tutaelewa ya kwamba agano ile ya kwanza, agano ya kale ilitimilika ndani ya agano jipya ambayo ni Yesu Kristo. Mungu atubariki kwa leo, tupokee hili neno. Nijibie tu swali la ndugu aliyeuliza kwa nini watoto wamoja wanapewa meza ya Bwana, na niseme ya kwamba ni makosa, sababu meza ya Bwana ni ukumbusho. Sasa hawa watoto hawajakuwa na uwezo wa kuingia katika vilindi vya kukumbuka ushujaa huu wa Yesu Kristo. Ninajua na kuna wakubwa hawakumbukaji ushujaa huu wa Yesu Kristo. Wanasema Yesu alikufa kwa ajili yetu, ile mateso nani angeliiwezaka? Hapana, mateso ukishashikwa utateswa, uviweze usiviweze. Ukishikwa na wakubwa watakufanya jinsi wanapenda. Kila teso ambalo Yesu alipitia na wewe unaweza kuipitia kama umeshikwa mateka. Kukutupa sijui shimo ya nyoka watakutupa kama wamekushika. Kukutupa mshimo la simba watakutupa. Kukutupa mshimo ya krokodilo watakutupa. Kukutupa sijui kukukatakata vipande vipande haiko kusema kuweza ama kushindwa. Wakuu, kila anayeshikwa na wakuu wanaweza mtendea jinsi wanavyotaka, lakini ushujaa wa Yesu Kristo umo katika yeye kukubali wamtendee yale waliotenda, na huku ana uwezo wa kuwatiisha wote, ana uwezo wa kuwareduire wote aneya, sababu mtu mwenye anashikwa anaweza kusema ningelikuwa na nguvu ningejitoa hapa. Yesu alikuwa na nguvu ya kunyamazisha wale waliomtemea mate, lakini hakufanya hivyo. Hapo ndipo pana ushujaa, hapo ndipo pana utofauti, hapo ndipo tunamwona Yesu Kristo kama mwanaume wa utofauti, l'homme de distinction, sababu pamoja na kuwa na nguvu na uwezo wa kureduire aneya wale wote ambao walimshika, lakini kwa faida ya kukuokoa, kwa faida ya kuniokoa akakubali. Sasa kuwaza na kukumbuka haya, mtoto mdogo hawezi, sababu hajafika kuona hii thamani. Ndiyo maana meza ya Bwana inapewa wale ambao wana akili za kutafakari ukuu wa Mungu na uwezo na nguvu na mamlaka kupitia ukombozi wa ulimwengu. Wao ndio wanastahili, sababu Biblia inasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Mtoto hata umwambie hataelewa Yesu ndio nani, huyu ndio nini, hata ajue Yesu alikufa kwa sababu yetu, hajui kwa nini. Yani inabidi conscience itumike. Watoto kupokea meza ya Bwana ni makosa, sababu meza ya Bwana imewekewa wale ambao wameelewa na kukumbuka. Nimejibu maswali yote ambao walio ni swali. Nikukumbushe tu kwamba kesho tunaendelea na kujua kwamba meza ya Bwana ambao ni Pasaka katika Agano Jipya ni agano. Tutajifunza kesho. Mbarikiwe na Bwana.